Zaidi ya tani 9 za mbolea ya ruzuku zimekamatwa katika maeneo ya mpakani mwa Tanzania, Malawi na Zambia zikiwa zinatoroshwa kuelekea nchi jirani kwa kutumia magari aina ya hiace na bajaji, huku pia zaidi ya wakulima 280 mkoani Songwe wakifutiwa namba zao, na hii ni baada ya kuhusishwa na makosa mbalimbali ikiwemo utoroshwaji huo kama inavyoeleza taarifa hii.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea TFRA, meneja wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini Joshua Ng'ondya amesema kwamba kukamatwa kwa shehena hiyo ya mbolea hii ni baada tu ya kuanzishwa kwa msako wa ghafla ambao umefanyika katika maeneo ya mpakani katika halmashauri mbili, yani wilaya ya Ileje pamoja na wilaya ya Momba katika halmashauri ya mji wa Tunduma, hasa katika maeneo ya mpakani.
Mamlaka ya udhibiti wa mbolea ilifanikiwa kukamata mifuko 128 ya mbolea ya urea kampuni ya Premium Agrochem ya mfanyabiashara ambaye anaitwa Furaha Rutengano Mwakalengela maarufu kama Tupini, ikiwa inapakiwa kwenye hiace yenye nambari ya usajili T 706 BMK ikiwa tayari kutorosha kupeleka nchini Malawi na Zambia. Sasa hapa mtaona kama waandishi wa habari tunaamini hiace ni kwa ajili ya kubeba abiria, lakini imejitokeza swala sasa baada ya kusafirisha abiria zenyewe zinaanza kutumika kubeba mbolea. Lakini vile vile mnamo tarehe 12 Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi ilifanikiwa kukamata hiace nyingine yenye namba za usajili T 168 CRS ikiwa na mifuko 44 na bajaji zenye usajili MC 681 EHR na nyingine MC 532 DRN zikiwa na mifuko 10. Vyombo hivyo vya usafiri vimekamatwa na vipo katika mikono ya Jeshi la Polisi. Hali kadhalika namba za wakulima zilizotumika katika ununuzi wa mifuko ya mbolea hizo zimefungiwa na wakulima hao wanafuatiliwa kwa hatua zaidi pamoja na kufikishwa mahakamani. Katika kipindi cha hizo miaka 2 mkoa wa Songwe umeweza kunufaika na tani 128,314 ambazo zimeenda kuwanufaisha kaya za wakulima zipatazo 209,705. Tulikuwa na lengo la kusajili kaya 185,838, lakini mpaka kufikia hii Agasti tumeweza kusajili jumla ya kaya za wakulima 161,393.
Aidha, katika kukomesha tatizo hilo, Ng'ondya amesema kwamba TFRA imeajiri wataalamu mbalimbali katika maeneo ya mipakani ili kudhibiti utoroshwaji wa mbolea. Pia mamlaka hiyo imeingia makubaliano ya kimkataba na mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu mipakani ili kudhibiti mipaka rasmi. JC Lianda, Azam News, Songwe.